Mheshimiwa, najua umeacha majukumu mengi na umekuja kuja na kuwa na sisi kwenye hii mashindano yetu haya Miss Tanzania.
Asante. Nakushukuru sana, asante sana.
Mheshimiwa, kwa vyombo vya kimataifa, serikali yetu imekuwa ikibadilisha sura ya taifa letu. Mama ametembea, amefanya royal tour na kadhalika. Je, shindano hili lina nafasi gani katika kubrand Tanzania kiutalii?
Labda niseme kwamba kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kazi kubwa sana. Tunatambua kwamba Tanzania inajulikana, lakini sasa hivi Mheshimiwa Rais anachokifanya ni mapinduzi zaidi ya kulitambulisha taifa letu katika mataifa mengi duniani zaidi, hasa katika vivutio vya nchi yetu. Na unapozungumzia vivutio unazungumzia utamaduni na utalii. Utamaduni na utalii unakwenda kwa pamoja. Kwa hiyo sisi kama taifa tuna kila sababu ya kujivunia na hatutakuwa na wakati mwingine mzuri zaidi wa kulitangaza taifa letu kama wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais anazungumzia demokrasia na kulitangaza taifa letu katika mataifa mbalimbali duniani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya Watanzania kuwa wamoja, kwa sababu tunapoitangaza nchi tunahitaji kushikamana kama taifa, kuwa wamoja, lakini kuchapa kazi kwa ajili ya taifa letu. Kila Mtanzania katika nafasi yake na sisi katika nafasi yetu ya utamaduni tunaitumia fursa hii kwa kuwataka wasanii mbalimbali ambao wako katika eneo letu, wana utamaduni na wana michezo, kuhakikisha kwamba wanapotoka nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania, waende wakalitambulishe taifa letu. Lakini pia wakumbuke kwamba unapotoka kwenda kulitambulisha taifa letu, ni lazima tuhakikishe kwamba utamaduni wa Mtanzania unabaki, utamaduni na asili ya Mtanzania, nidhamu na ulinzi wa amani kwa taifa letu. Kwa hiyo hili ndilo jambo kubwa ambalo tunaona kwamba kama taifa hatuna nafasi wala hatuna nafasi nzuri sana ya kulitambulisha taifa letu katika mianya ya kimataifa kama wakati huu ambapo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan siasa zake ni siasa safi za demokrasia na kwenda kulitambulisha taifa katika mataifa mbalimbali duniani, hasa vivutio vya Mtanzania.
Mashindano kama haya yana nafasi ya kutangaza vile vile.
Mashindano yote yanayohusu sanaa, utamaduni na michezo yana nafasi kubwa sana sisi kwetu, na sisi hatuna jambo dogo. Kila jambo kwetu ni kubwa. Ndio maana muda huu karibu saa 10 alfajiri niko hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri, kwa sababu hakuna mwingine yoyote katika wizara hii ambaye angeweza kushiriki katika tamasha kama hili kubwa ambayo mimi naliona kubwa kama mimi waziri mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana nikasema nimekuja mapema hapa, lakini mpaka muda huu saa 10 kasoro pengine alfajiri niko hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri. Kwa hiyo tuwaambie Watanzania kwamba wizara hii haitakuwa na jambo dogo. Hata kama jambo ambalo wengine wanaliona ni dogo, sisi si kwetu si dogo, kwa sababu inatoa ajira, lakini pia tunaweza kutambua kwamba vipaji vya Mtanzania, vipaji vya Watanzania, na mambo haya ndiyo ambayo rais wetu amekuwa akiyazungumza kila siku. Onyesha kipaji chako, lakini weka nidhamu na utamaduni wa Mtanzania. Asante sana.
Jamani, inatosha.